Maandalizi mazuri, nadhani tumepata extra day kushinda wenzetu, kwa hiyo hiyo kama ni advantage kwetu. Muhimu ni timu mbili ambazo zote ni very talented teams, na ukikutana siku zote timu zenye talent mbili ziko level, so hiyo mtu ataweza kukua kwenye mchezo, ataweza kupambana, ndio ataibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni kipimo kizuri kwetu sisi, na obviously tunataka tushinde na inabidi tupambane, maana sio mechi rahisi.
Maswali?
Mashindano ya Mapinduzi Cup kama kocha yanakupa experience gani kurudi katika ligi kuu Tanzania Bara?
Nadhani cha kwanza ni mazoezi, ni mechi, mashindano very competitive. Kwa hiyo nadhani kama mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi kukutana na timu za huku wako, usiwachukulie lightly, na hicho tumejifunza. Kwa hiyo tunajua tumekuja kupambana. Of course tunajua Big Stars kutoka ligi yetu ya nyumbani, na tunajua nayo ni timu nzuri, very talented players, lakini kama nilivyosema timu talented, timu mbili zinapokutana talented, yule atakayejituma zaidi ndio ataibuka mshindi, na tuko tayari kupambana.
Swali jingine?
Azam ina historia kubwa sana kwenye kombe hili. Tutarajie kipi katika mwaka huu wa 23?
Historia ni mambo yaliyopita, sisi tuangalie mbele. Kwa hiyo tuko focus na vitu vya nyuma, nataka tuangalie mbele. Tunajua haitakuwa kazi rahisi, lazima tuweke effort, lazima tuwe well prepared mentally, physically, kuweza kushindana mechi hiyo. Tusichukue mambo ya historia kufikiri hivi, mambo ya historia sio, it's not a good thing to go on. Tufikirie tu today.
Kocha, asilimia kubwa ya kikosi kipo hapa. Labda ni wachezaji gani ambao hawatoshiriki katika mchezo wa kesho kutokana na injury ama sababu nyingine?
Kuna wachezaji kama wawili watatu hivi wana matatizo personally, kwa hiyo tumewapa ruksa waende nyumbani, lakini apart from that kila mtu yuko fit na tuna squad kubwa, so hiyo hatutegemei mtu mmoja. Tuna wachezaji zaidi ya 30 first team players, kwa hiyo ni kazi ngumu kwetu walimu kuweza kuchagua ile 11 plus bench, lakini hayo ndio majukumu tuliopewa na tutajaribu kufanya best we can do.
Kocha, kutokana na ugumu wa mechi, labda tutegemee wachezaji tofauti ambao umewatumia mwanzo watatumia pia.
No, tunaangalia mechi ya kwanza tulicheza timu nyingine, mechi ya pili tukacheza timu nyingine, tutaangalia kutoka hapo ndio tuta decide. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujajua nani ataanza, lakini tuna idea, lakini ndio tusubiri mpaka kesho ndio tutajua vizuri.